Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha habari leo kinasema onyo kwa Tengwa. Tengwa, acha kudanganya watu. Amen. Acha kuzuga watu, acha kupotosha watu, kupoteza watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umetumwa na Mungu lakini umefanya ndivyo sivyo na unaenda ndivyo sivyo. Nami nakuonya tena na tena. Amen. Mimi ndio chipukizi ya Yese, shina la Daudi, mwana wa Nuni, ndio niko hapa, Musa aliyetumwa kwenu. Amen. Isaya 11 anasema hivi: basi itatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litokalo katika mizizi itazaa matunda, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata asikia kwa masikio yake. Bali kwa haki atahukumu maskani, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia hii kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake ataoa wabaya. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, Tengwa, acha kupotosha watu. Nimekemea manabii wa Baali, sasa ninakemea watumishi wa Mungu ambao wewe unaona ni wa Mungu, lakini kuna mambo wanayofanya kwa makusudi yao, yaani kwa mipango yao wenyewe, kwa mapenzi yao wenyewe. Mungu anasema fanya hivi, unafanya hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaonya kwa adili, ninawaonya wanyenyekevu wa dunia hii ambao mnajiita mna hekima na kuniita sina hekima, kwa sababu ninawasema. Kwani Elia alipoenda kuwaua manabii wa Baali, kwani manabii wa Mungu walikuwa hawauawi? Walikuwa wanauawa? Kwani wakati nawaonya manabii wa uongo, manabii wa Mungu, watumishi wa Mungu waovu hawapo? Wapo. Sasa Bwana amewageukeni nyinyi. Bwana amewageukeni nyinyi. Acha kuwapotosha watu, kuambia watu waombe toba ya taifa, toba ya kitaifa, sio ya kimataifa, ili Mungu asipige dunia. Acha uongo. Amen. Sasa leo nataka kila mtu anisikie hapa, aone uongo huu anaufanya huyu mtu, sawa, na jinsi anavyoenda, sawa. Leo nataka niweke wazi. Sasa hivi tunakwenda kwa damu na nyama, yaani nakwenda na ushahidi moja kwa moja ili utambue. Maana ungesema unayoongea wewe na Tengwa anaongea hayo, lakini kwa nini hataki kusikia, kwa nini hataki kuja kwako, sio na nini? Sasa leo nataka nikuonyeshe uongo ulivyo, ili kama huna hekima basi leo ujifunze uongo ujue. Maana nasema hekima ya Mungu itakaa juu yake. Hekima ya Mungu ndio hii ya kuwaonya wenye hekima wa dunia hii na wanajiona wanyenyekevu wa dunia hii, sio wanyenyekevu wa Mungu. Amen. Sikia, hata maono ambayo nimepewa juzi, si jana si juzi, sawa? Hayo maono mimi nishapewa mwezi wa 5, yani eti mwezi wa 5, miezi mitano nyuma. Na hayo maono yanakuja baada ya kumshinda Mungu wa Tanzania, baada ya kumshinda Mungu wa Jumapili. Sawa. Angalia, watu wanapewa maono ya kweli lakini wanapindisha ukweli. Sawa. Maono ya kweli lakini wanapindisha ukweli. Umeona? Sawa. Leo ninaweka wazi kila kitu. Baada ya kumshinda Mungu wa Jumapili, maana yake sasa tumewafunua watu macho, tumewafunua vipofu, sawa, kuwafungua waliofungwa. Baada ya kumua Mungu wa Jumapili, maana yake tumefunua watu macho, tumefunua watu vipofu.
Sawa, tumewatoa tu kwenye magereza ya kufungwa, nuru imeangaza. Sawa, lakini huduma hii inakwenda kuonekana baada ya kuwafunua watu macho, kufunua watu vipofu. Mimi nitakuja kuelezea, lakini nataka uone haya maono ambayo yeye ameyasema sasa hivi kuhusu anga hilo na vipande vipande na alichoagizwa na Mungu na anachokifanya. Sawa. Alafu huko mbele tutakuja kuelezana sawa sawa. Amen. Maono yanasema kwamba ameambiwa aondoke, aombee watu wa ndugu zake waondoke, sawa, ili balaa lisije likawakuta. Amen. Uelewa? Uelewa vizuri? Sio kuombea taifa ili mambo hayo yasitokee, aombee ndugu zake wasikutwe na mabalaa na balaa. Umenielewa? Sijui unanielewa. Lakini saizi hapa nakwambia tufanye maombi ya kulingana, tufanye maombi ya kulingana, sijui watu hawataki kufanya toba, Mungu atapiga kwa sababu watu wamekataa kufanya toba. Huo ni uongo. Maono aliyoelezea yanajieleza kabisa. Sawa. Yanajieleza kabisa. Mimi nimetumwa kuwahamisha watu katika mji. Sawa. Wao wameogopa kuwaambia watu, wamewaonea watu aibu. Sawa. Mimi Bwana amenituma pesa kuonea watu aibu. Sawa. Kwa hiyo wanapindisha maneno. Wanapindisha maneno. Haya, alichokiona hapo maana yake Bwana anamwambia ondoka na waombee ndugu zako. Umeona? Alafu hapo anakuambia tufanye maombi ya kulingana ili Mungu asiadhibu. Wakati kwenye maono hajaambiwa. Umeelewa? Amen. Umeelewa vizuri? Toba, kama wewe ulikuwa ni suluhisho na kiongozi wa hiyo shughuli ya uamsho na toba, wewe peke yako tu ukiomba toba inatosha. Sio mpaka kwamba eti watu wa 50, watu 200. Toba haihusiki na wingi wa watu. Toba haihusiki na wingi wa watu. Amen. Ndio maana nisema kufunguliwa kwa muhuri wa 4. Kama hujaokoka okoka na uache dhambi, na kama umeokoka acha dhambi, ndio utapona. Niliwaambia. Sio watu waombe makanisa, sio yaombe, sio ya wewe muhusika. Na bado nakwambiaje, tukutane Jumapili. Bado hawataki kusikia. Na TMA imethibitisha kile ninachowaambia, kile nilichowaambia. Kwa sababu TMA ilisema mwisho mwezi wa 12, inaonekana mimi nimesema mwezi wa 5 na wa 4. Kwa hiyo wao wameamua kuongeza miezi miwili, mwezi mmoja mbele, ili isije kuonekana kwamba kweli nabii alisema sawa sawa, ionekane kwamba TMA ndio amesema sawa sawa, kwa sababu hata ukiwapelekea taarifa hiyo hawatatangaza kwamba nabii wa Mungu amesema kuna hichi, watasema TMA ndio imesema. Na ndio maana Mungu anatuma tupambane katika hali zetu tulizonazo kuhakikisha ujumbe unafika. Sawa. Kwa hiyo maono ni ya kweli, lakini suluhisho linafichwa. Suluhisho linafichwa. Wewe umesikiza maono yake aliyoyatoa hayo kuhusu vipande vya mawingu kugawanyika. Suluhisho anaficha, anakuambia maombi ya kulingana. Ezekieli 20 anasema hivi, mwaka wa 7 mwezi wa 5 siku ya 10 wazee wa Israeli walinijia kuniuliza Bwana anasema nini. Baada ya kuwaonya Israeli hawasikii, wakapatwa na matatizo, ndio baadaye akamfuata Ezekieli kumuuliza. Akasema, mmekuja kumuuliza Bwana asema nini? Sasa sikieni, Bwana majeshi asema hivi, aliwafanyia miujiza katika Misri, mkaona kwa macho yenu, lakini mmemwasi Mungu na baba zenu, mmefuata vinyago vya baba zenu. Mmezivunja na kuziharibu sabato za Bwana, kuziacha sabato za Bwana. Sabato ya Bwana. Na mimi ninachokuambia hapa ni nini? Mrudi kwenye sabato. Mnasemaje?
Yesu alifufuka siku ya Jumapili, kwa hiyo ndio siku yako. Siku ya Jumapili Yesu alifufuka, hujaambiwa siku ya Jumapili ni siku ya Sabato. Nasema hicho ulichokiona wewe, mimi nami nimekiona, sawa. Na baada ya kumshinda Mungu wa Jumapili, Bwana akasema nenda sasa waambie kile nilichokuonyesha miezi mitano nyuma. Na suluhisho lake lipo. Sasa inawezekana Mungu amekuonyesha suluhisho lakini tumeificha. Kwa nini? Kukwepa aibu ya watu, kwamba hekima, kwamba yale aliyozungumza mwanzo atajulikana ni uongo. Kwa hiyo unaendelea kuwa na shingo ngumu. Tuombe maombi ya kulingana, twende mlimani tukaombe mambo ya kulingana, mambo ya kulingana, si kulingana, wakati mmeacha agano. Wana wa Israeli waliambiwa hivi, huko kote nimewarehemu, nimewatoa kwa mkono wangu wenye nguvu Misri. Lakini sasa acheni vyombo vyenu vya huzuni nijue cha kuwatendea. Maana sasa ni wakati wa kufanya maamuzi yenu nyinyi, ili mimi nijue cha kufanya. Mlikaa kwenye hiyo Jumapili yenu miaka yote, sasa Bwana anataka mfanye maamuzi ya kutoka ili ajue cha kuwatendea. Maono anasema ondoka, ombea ndugu zako, weka kanisa kwa ajili ya maombi. Yale ninayosema Bwana amenituma kuwatoa watu. Yeye anasema tufanye toba kulingana, tukusanyike tufanye toba kulingana. Baada ya kusema ukweli, baada ya kugundua ameshajulikana ukweli upi na uongo ni upi, anaanza kupindua kwamba watu hawataki kuomba maombi ya toba kulingana, Mungu atafanya nini? Atashusha adhabu yake kwa sababu watu wanakataa. Kama wewe ni mhusika wa toba, wewe peke yako unatosha. Mnaongea vitu ambavyo viko kinyume na maagizo ya Mungu, na ndio maana hamuoni matokeo. Matokeo yanatolewa sehemu nyingine tofauti na mnavyoomba, na ndio maana mnakuwa nini? Bado wagumu. Maono same jamani, amesema maono yake mmeyasikia. Mmeyasikia maono yake. Mmeyasikia. Sawa. Hawa ndio watu waliopewa dhamana ya kuzunguka kutangaza Musa, lakini sasa wanafanya ya kwao. Wanafanya ya kwao. Na unaona haya maono, kile ninachokizungumza ndio hicho ambacho yeye amekipata, na mimi nakuja kueleza kile ambacho Mungu amenionyesha. Ni kama hicho hicho tu, lakini ndani kuna suluhisho. Na mimi nakwambia, nitakwambia suluhisho kama nilivyokuambia, suluhisho lililopo sasa hivi kwa ulimwengu mzima, kwa taifa, wamwendee Musa na kuacha vinyago vya baba zao. Umezaliwa umekuta Jumapili, babako na babu yako wanaenda Jumapili, na wewe ukaenda huko kwa Jumapili. Umeitwa na Mungu na wewe ukafuata hiyo Jumapili. Kwa sababu watu wengi wanaenda Jumapili na sisi, na kwa sababu watu wengi wanahubiri mafanikio na wewe ukaamua kuhubiri mafanikio. Sio Mungu aliyekutuma. Kwa sababu watu wanaitisha toba na wewe ukaamua kuitisha toba. Sio Mungu alivyokuagiza. Ameficha suluhisho, bado anakuambia tutafute maombi ya kulingana, tutafute maombi ya kulingana, kumsihi Mungu asipige. Wakati maono anakuambia uondoke. Maono alikwambia uombe kumlingana Mungu. Umeona tofauti hapa na umeona jinsi ukweli unavyopindishwa. Sasa twende uone hapa, nakueleza kila kitu ili ujue. Muhuri wa nne wakati unafunguliwa au tuona majanga yote tunayaona ulimwenguni, sawa? Bwana amenishuhudia muhuri wa nne ukifunguliwa, si ndio? Na kuniambia niombee kila nchi. Mimi niambiwa niombee kila nchi. Mimi huyo huyo nimebeba baraka dunia ulimwengu nzima kuwagaia watu, sawa? Mimi huyo huyo nimemshinda mauti na kuzima kubeba bendera ya nchi, sawa? Mimi huyo huyo nimeisha gombo la chuo ili hiyo niwe na sura ngumu ya kuwakemea bila kuwaonea aibu, sawa? Alafu mimi huyo huyo nakwambia rudi kwenye sabato ya Bwana, achana na kumwabudu joka. Alafu mtu huyo huyo nimepambana na miungu ya Jumapili, miungu ya dunia. Alafu leo unaambiwa nenda kwake, unajifanya kiburi. Haya, nishuhudie wewe kipi ambacho umefanya kwa Mungu ambacho ni kikubwa, ambacho una uwezo kutamka na kusimama na kupinga ninachokiongea. Ni kipi? Kama si nabii wa uongo, kama si mtumishi wa uongo. Nilisema kuna vikundi vitakuja. Miaka mitatu yote sikuwahi kuzungumza. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa hakuna huo mpango. Yaani shetani alipambana kadri awezavyo. Alivyoshindwa mpaka hatua ya mwisho tunafika kujitambulisha, maana yake ndo anakuja na huo mpango wa kuanza kuchafua, kusema huyu mtu ni wa uongo.
Sawa. Na mimi Bwana akanifunulia yani nimetangulia kuzungumza ili vikitokea ujue nilishasema. Amen. Na ndio maana nasema ili akitokea ujue nimesema. Mnaitisha toba mwaka mzima, mmeambiwa toba haijibiwi, mnaanza kubadilisha maneno. TMA, mamlaka ya hewa, waliwaambia watu mvua za El Nino itaanza mwezi wa 10 2023 mpaka mwezi wa pili 2024. Lakini leo tuna taarifa kwamba wamesema kwamba yataanza mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 6. Maana yake ile ambalo nabii analitangaza kwa watu litapita humo, wasije kaonekana kwamba wao wamewatabiria watu uongo. Kwamba na wao wamewatabiria mpaka mwisho wa mwezi wa pili, alafu nabii anasema mwezi wa 5, mwezi wa 4, mwezi wa 5. Alafu atakisi nini? Lawama itakuwa juu yao. Ndio maana wakaongeza huo mwezi mpaka kiangazi, mpaka maana yake wamepima mpaka mvua zitakapokuwa zimeisha mwezi wa 6 tutakuwa tumeshapata majibu. Na taarifa hii nilikuambia kabla. Nikakwambia mwezi wa 4, wa 5. Timu yao akakwambia mwezi wa 10 mpaka wa pili. Sawa. Maana yake wanadhibitisha kile ambacho Bwana amenituma. Amen. Yaani hivi kama wewe uamini, Mungu atainua hata mawe. Sawa. Yatamtukuza Mungu. Wewe unasema ni Mkristo na uamini tunakushia Mungu atainua hata mawe. Mungu ameinua watu wa dunia, wamesambaza habari, ile habari ya kuuza. Mungu ameinua hao watu wa nini, wa mamlaka ya hali ya hewa, wametangaza. Yaani Mungu anazidi kufanya nini? Kujidhibitisha. Wewe endelea kukaa na hako kachaneli kako kwa kibinafsi, hutaki na vigrupu vyenu vya WhatsApp vya ubinafsi vilivyojaa mapepo, kwamba hatutaki taarifa za watumishi wengine. Kama unafikiri sisi tunagombania watu waumini, sisi tunakuja huko mtaani, sisi hatufuate waumini kwenye wale magrupu WhatsApp, tunakuja huko mitaani, tutawapata. Tuko YouTube na tunakuja mitaani, sio kwenye vigrupu vyenu vya WhatsApp hivi. Amen. Sasa nataka nikuonyeshe uongo huu, nikuonyeshe mchezo huu, sawa? Nikuonyeshe mchezo. Na nakwambia hivi, nitaipiga dunia kwa fimbo ya midomo. Haijalishi dunia inajua kama muhuri wa nne umefunguliwa au hawajui, sawa? Watapigwa kama wanavyopigwa sasa hivi. Haijalishi kama unajua ukweli, unaijua Biblia, hujui Biblia, utaenda kuzimu tu. Amen. Kwa sababu umemjua Mungu na ulijua mema na mabaya. Amen. Sasa twende kwenye pointi ya msingi. Sawa. Nataka nikwambie, swala la toba ni mtu mmoja tu anaweza kuombea toba na dunia nzima ikapona na nchi ikapona. Sio watu 10 wala watu 50. Umenielewa? Unanisikia vizuri? Sawa. Manabii wa Mungu walikuwa wanashindana na Baali, waliuawa wangapi na wangapi walikimbia. Sawa. Lakini Elia alienda kusimama na Baali, akamwambia shusha moto. Mimi naweka madhabahu, shusheni moto. Manabii wa Baali walikuwa 400, waliomba wakajikata na viwembe. Mpaka jioni inafika wanazunguka tu, moto haujashuka. Walikuwa wangapi manabii wa Baali? 400 wanaomba. Lakini Elia alikuwa peke yake. Elia hakuambia watu waliokaa pembeni, ombeni jamani Mungu ashushe. Aliwaambia njoeni muone. Huyu ndiye Mungu, njoeni muone hapa. Njoeni muone Baali anavyoaibika. Hakuambia Elia, hakuambia watu jamani ombeni ombeni, alisimama akaomba. Na Elia ndo alifunga mvua. Umeelewa? Aliambiwa na Mungu, mwanadamu funga mvua miaka 3. Akaifunga. Ni Mungu amesema funga. Akatamka lile neno likawa. Sawa. Sio wewe unajitamkia tu maneno ambayo hukuambiwa na Mungu. Ukitamka neno ambalo hukuambiwa na Mungu haliwezi likawa hata siku moja. Lakini neno ambalo limetamkwa kwenye kinywa cha Bwana lazima liwe. Hata ukilikwepa. Ukilikwepa leo utakutana nalo kesho. Amen. Sasa basi, umesikia nilichokwambia? Na ndio maana muhuri wa nne ulipofunguliwa, Bwana akaniambia ombea kila nchi wapone watu milioni 50. Maana yake mimi nikaingia kwenye jukumu la kuombea ulimwengu mzima, dunia nzima. Na mimi ndio nimepewa jukumu la kukusanya kanisa lote dunia nzima likae kwenye hekalu hili moja. Ni mtu huyu mmoja mwenye kufanya maamuzi kutoka kwa Bwana. Maamuzi ya Bwana, Bwana anamwagiza fanya hivi, fanya hivi.
Na anapofanya kile ambacho Bwana ameamuru hakitageuka. Nimemshinda mauti na kuzimu, ipewa bendera ya nchi. Mtu huyu mmoja. Nimefanya kazi ya kubeba baraka duniani kote, kuwagaia watu duniani kote. Mtu huyu mmoja. Sasa kama mimi napewa kazi ya kubeba baraka, kwani malaika wako wapi? Na maombi yako yanafanya kazi gani? Maana yake hakukuwa na mtu mwenye uwezo wa kuomba kufikia level ambayo nimefikia. Ndio maana nikapewa hiyo kazi. Kupasua anga. Na ndio maana ninapoomba, Mungu anaposema jambo, ninapoomba majibu yanakuja na ninakupa majibu kwamba tumetumwa na Bwana tuwataarifu watu, tuwatangazie watu. Kadiri watu wanavyokaidi ndio maovu ya mapigo yanazidi kuongezeka. Tukakwambia tarumbeta ya tatu imekushapigwa. Tunaendelea kukuambia. Lakini wewe unaingia kwenye toba mwaka mzima, hausemi kwamba Mungu amesema nini. Kwa nini wana Israeli walikuwa wanamuomba Mungu, Bwana, Bwana twende tukapigana, anawaambia nendeni, wakienda wanapigwa, wanarudi. Wakiuliza Mungu twende, anawaambia nendeni, wakienda wanapigwa, wanarudi. Mkiuliza Mungu tuombe, twende mlimani tukaombe toba, anawaambia nendeni tu. Lakini mkirudi mnasikia Mungu anapiga. Kwa nini? Kwa sababu mmeacha agano. Hata wale wa Israeli walikuwa wanapigwa kwa sababu waliacha agano. Walitakiwa watembee na agano. Isaya 20 anasema mwaka wa 7 mwezi wa 5 siku ya 11. Sasa sisi hapa tunafanya tunayotumwa na Mungu, hatufanyi tunayasikia wala tunaona kwa macho. Na ndio maana wale wanaofanya mambo ya kuona kwa macho, ndio maana unakuta wanafanya kazi yao ni kufuata upepo. Wakisikia upepo huku wanaenda. Sasa hivi kuna upepo wa bandari, ndio wamekimbilia bandari. Waraka wa bandari, waraka sio wa nini? Upepo huo sio Mungu amewaagiza. Mngejua kile Mungu anachokifanya katika mambo ya bandari, si mambo sijui ya nini sijui, mngenyamaza kimya, wala haikupasa hata kuongea. Mngekaa kimya kama mimi nilivyokaa kimya, kwa sababu najua kinachoendelea. Kwa sababu mimi ndio Tanzania. CCM iko hapa kwenye huu mkono, nchi nzima ipo hapa kwenye huu mkono. Kwa hiyo najua kinachoendelea. Na mambo naweza kukwambia hili na hili na hili ukayaona, lakini mengine sitakiwi kuyazungumza wala kuyasema. Kama ambavyo sikupaswa kujitambulisha kabla ya leo, ndivyo hivyo hivyo na mengine hayapaswi kuzungumza mpaka muda wake upite. Kama nilivyozuia kuwataja majina hawa watumishi watakaoibuka na kuanza kuanzisha vita kutoka kuzimu, ndivyo hivyo mengine hutakiwi kusema. Ni kutoka kuzimu, kwa sababu wanapokea mawazo ya kutoka kuzimu na ushauri kutoka kuzimu kwa ajili ya kupinga ninachokiongea. Ni watumishi wa Mungu, lakini wanapokea mawazo na ushauri na akili kutoka kuzimu, si kwa Mungu. Kwa hiyo wanafanya yale wanaona kwa macho yao. Sawa. Sasa nataka twende sasa tuone uongo na ukweli uko wapi. Sawa. Nataka leo nikufunulie hapa. Amen. Kuna mtu mmoja muongo aliibuka. Sawa. Anaitwa Petrida. Sawa. Huyu mimi namfahamu hata kabla hajaja kwa YouTube. Sawa. Lakini sikumzungumza kwa sababu ningemzungumza ningekuwa nazungumzia mtu ambaye humjui. Kwa hiyo ingekuwa haina maana. Sawa? Umeelewa? Hiyo video ya kusema ya kunionya mimi na yule kijana wake aliyemtuma, naona hiyo video ameshaifuta. Sawa. Umesikia? Sasa basi, kama ninavyosema, ukiona na kuongea sana basi ujue Mungu anakuonya, ameshakuonya sana ili lakini unashindwa kufanya nini? Unashindwa kusikia. Sawa. Amen. Matukio haya yanatokea, nitaka kusahau kitu kimoja. Matukio haya yanayotokea, sawa. Nimeshuhudia mlioneo kufunguliwa, si ndio? Na nikaombea. Kwani nashindwa kuiombea Tanzania? Kinachofanyika sasa sio mimi, ni nyinyi mchukue hatua ya kuachana na miungu yenu, miungu ya baba zenu, muende kwenye hekalu la Mungu aliyoamuru, kwenye agano la Mungu aliloliweka, ambapo amemtuma Musa. Muendee basi, mimi sina shida. Hata nikiomba naombea nini wakati nyinyi ndio mnatakiwa muwajibike? Mimi nimekuja kuweka ujumbe, kuleta ujumbe na nimeshamaliza. Nyinyi ndio, yani imani bila matendo imekufa. Sawa. Sasa muhuri wa nne umefunguliwa, majanga yanatokea ulimwengu mzima ili kumtambulisha nabii wake. Sawa. Sawa. Na Tanzania ndio ilipewa dhamana ya kujulisha ulimwengu katika matukio yanayotokea, wasikie kwamba kuna tukio liko Tanzania. Sawa.
Lakini hawasikii. Sasa angalia watakachokifanya. Dunia inavyoenda hivi inavyoenda, watakuja kuambia kwamba Yesu anakuja kesho, uzeni mali zenu, uzeni nyumba zenu jamani, unyakuo unakuja. Wanaanza kutapeliwa kama ule wa Kenya ambaye fungeni mpaka kufa ili kukutana na Yesu. Wakati yeye hajafunga, anaendelea kula ugali. Sawa. Mimi nimewambia uzeni, kuna majanga yanakuja. Sijakwambia kiama, nimekwambia kuna majanga yanakuja. Sijakwambia Yesu anarudi, nimekwambia majanga yanakuja. Uzeni, na mimi nimekuwa kwanza kuuza. Sawa. Kama ingekuwa ni kuja kwa Kristo kunyakuliwa, maana yake mimi ningekuwa kwanza kunyakuliwa. Sawa. Sasa hii inavyoenda, makanisa na waongo, manabii wa uongo na wengine manabii wa Mungu watawadanganya watu kwamba Yesu anakuja. Kama wanavyosema Yesu anakuja 2020, 2000 na ngapi? Kwa sababu gani? Kama mzee amesema Yesu anakuja 2026, 2026, hana andiko la kuleta hiyo 2033. Anasema tu Yesu kwa sababu alifanya kazi miaka 33. Andiko hakuna la kusema Bwana anakuja kunyakua mwaka huu, hana. Naye amekufa kiroho, anasema hakuna ajuaye. Anasema mambo yanayotokea ulimwenguni yani ishara. Amesema hivi mtaona, lakini ule muda bado. Ishara kuja kwa mwana wa Adamu, nyota za mbinguni zitaanguka. Yaani Yesu kabla hajaja kunyakua kanisa, kutakuwa kuna tetemeko, mvua ya mawe, radi na nyota zinadondoka. Amen. Hiyo ndio ishara ya kuja kwa mwana wa Adamu. Lakini haya dunia, Mungu anayazibu dunia. Sawa. Na nimekuambia muhuri wa 4 na nikupa hesabu zote na kuja kwa Kristo. Maana yake usipotoshwe kwa utakayoyaona yanatokea duniani, ukatumia akili zako kusema Yesu anarudi, ukapotoshwa. Kwa maana ujumbe mlishapewa na andiko mlishapewa kwamba hayo yanakupita ili kusafisha ulimwengu. Watu warudi kwenye hekalu moja ili Yesu akute katika hekalu moja. Kama Israeli ilivyotembea miaka 3000 katika hekalu moja. Toka Musa mpaka Daudi. Ndivyo na Mungu na Yesu anavyotaka sasa hivi. Yeye ataka miaka 600 iliyobakia atakapokuja akute kanisa lake liko kwenye hekalu moja. Mpango ulikuwa ujui, umekazana tu kusema shetani anataka afanye aunganishe dini iwe moja, lakini kujua kama ni mpango wa Mungu shetani ameuiga. Leo nakufunulia, alafu umekaa unanyanyua midomo yako bila taibu. Sasa ninawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa haki na kwa adili ya kinywa cha Bwana, na ninawapiga kwa fimbo ya kinywa cha Bwana. Kwa sababu mimi naongea point, naongea na ushahidi, sawa, uko wazi. Mimi siendi na, yani siendi narudi nyuma, yani mimi siendi mbele na narudi nyuma mara naenda hivi. Mimi nanyoka hivi. Sawa. Sikiliza sasa. Narudia tena kwa Tengwa. Narudi tena kwa Petrida, sawa. Alisema kwamba ameombea, nilivyoambia majanga yatakuja. Nimeombea huyu dada kazi yake ni kupinga pinga kile ambacho tunakizungumza. Yaani ameweka channel Unyakuo TV, ameweka Unyakuo wa kanisa ili kupinga Unyakuo TV. Yaani Unyakuo TV ikisema hivi anakuja anasema hivi. Sawa? Ili kukuchanganya wewe, na hii nimekufanya nini? Nimekufunulia. Sawa sawa, mimi nianzishe channel inaitwa Promova TV, mimi nianzishe Ushuhuda Promova TV, alafu nikae napinga ushuhuda za Promova. Sawa? Ndio kitu ambacho kilikuwa kimefanyika hapo. Sawa? Sasa basi, alisema ameombea nchi. Sawa? Ameombea nchi nzima. Angalia uongo, nataka tuende kwenye uongo. Alisema ameombea nchi nzima, sawa? Kila mahali, si ndio? Alafu tunakuja kuona swala la bandari, alafu tunakuja kuona Mungu anasema atapiga. Sawa? Akasema kwamba kuvaa pete sio dhambi kwa sababu Kulola ameenda mbinguni amevaa pete. Mwakasege anahubiri amevaa pete, yaani bahati ya mwenzie analalia mlango wazi. Kulola ameenda mbinguni amevaa pete, sawa? Kulola ameenda mbinguni na mnakaa mnasema habari za Kulola, Kulola, Kulola ili muonekane kwamba na nyinyi ni watumishi wa kweli wa Mungu kama Kulola. Mbona mkemei maovu kama Kulola anavyokemea? Mbona mkemei mapambo na mavazi ya hovyo? Mnakaziana kuwaitisha watu toba. Mbona mwekemee manabii wa uongo? Mnasema kwamba sisi hatujatumwa kuwakemea manabii wa uongo, hiyo sio hekima kuwasemea watumishi wa Mungu. Nadhani kila mtumishi ni wa Mungu.
Kama ilivyozani kila kanisa ni la Mungu, eh? Kumbe mko kwenye joka. Sasa basi akasema hivyo. Sawa. Na baadaye akaja akasema Mungu amemwambia kuvaa pete ni dhambi. Unasikia? Amekuja anasema kuvaa pete sio dhambi. Alafu baadaye anakuja anasema kuvaa pete ni dhambi. Umeona mchezo huo? Haya. Umeona na huyu kijana wake anasema huyu nabii huyu Boni huyu muongo muongo sio na nini. Mimi hata sikusikia hiyo video, sikusikiliza. Sijui mambo mengine aliongea ongea kwa mbele. Nisikiza tu kile kipande cha kusema kwamba eti amepokea tuzo akiwa hai. Sawa. Sasa aliyoyaongea mle kwamba sisi tunasema uongo, tunatabiri uongo. Alafu juzi tena nimetumia kwa clip kake anasema, "Hey, ni kweli mambo yanatokea. Hey, ni kweli, ni kweli. Nimeonyeshwa mchana huu, ni kweli, ni kweli." Sasa unaona kama mtu ni pumbavu. Eh? Mbona kama mtu ni pumbavu? Yaani anachukua vitu kwa akili zake, alafu anataka kuwaletea watu. Alafu angalia alivyoongea kuhusu swala toba. Unasikia anasema ili Mungu asipige nchi hii jamani, toba ndio hii. Alafu alivyoongea mle ni rubbish tupu. Rubbish tupu. Na ila nashukuru watu wameshaanza kuelewa. Watu wameanza kuelewa ukweli na uongo, wameanza kuona. Sawa. Na kuna ushuhuda nitakuletea sasa hivi baada ya kumua Mungu wa Jumapili. Huduma ya The Rapture Ministry inakwenda kuonekana duniani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, umeona huyu mtu alivyokuwa muongo, sawa? Akasema ameombea nchi, alafu tunakuja kupata mambo ya bandari. Alafu bado Mungu anasema na sisi kwamba ataipiga nchi. Sawa? Uongo huo, sawa? Ujue jinsi uongo ulivyo. Tunaachana na huyo sasa. Turudi kwa Tengwa. Sawa? Turudi kwa nani? Kwa Tengwa. Huyu bwana nabii kijana alikuja kwake, akasema watu wamfuate yeye kwamba yeye ndo ana suluhisho. Na nabii kijana akasema hakuna toba wala kongamano litakalojibiwa na Mungu, bali mumfuate Tengwa. Sawa? Si ndio nabii kijana alivyosema? Mimi nikasikia ule ujumbe nikajua tu kwamba huu ujumbe umeshakosewa. Sawa? Na kuna mtumishi naye alinipigia simu, alimsikia yule Uebert Angel yule anasema kwamba Tanzania Mungu atainua mtumishi mkubwa sana. Sawa? Kama ule ushuhuda ambao nimekuwekea wa yule dada wa Mwanza. Kuna mtu naye akaniambia bwana huyo Uebert Angel alisema kwamba Tanzania kuna nabii mkubwa sana wa dunia Tanzania. Sawa? Lakini akasema ni nani? Ni yule wanamuita nani huyu? Anaitwa nani? Kapola si Kapola, Kapoka si Kapola yule. Akasema ni Kapola. Sawa? Umeona? Sasa huo ujumbe ukimwangalia Kapola na huo ujumbe ni vitu viwili tofauti. Huyu ndio yeye unasema ukimwangalia Tengwa na huyu kijana anachozungumza ni vitu viwili tofauti. Sawa? Hapo ndio utaona kwamba ni uongo. Umenielewa? Yaani nabii wa dunia nzima, wa taifa zima, alafu hana ushuhuda nyuma yake kuhusiana na huo ujumbe ambao wewe unaambiwa. Mimi nimekwambia mshinda mauti na kuzimu na nikapewa bendera ya nchi. Nikamwambia iko mikononi mwangu. Iko hapa, kila kitu kiko hapa. Najua kila kitu, ndio maana nimejua tarehe na mwezi wa hayo matatizo. Sawa? Umenielewa vizuri? Nimekwambia tumesoma chuo cha Biblia cha mbinguni. Nimeshuhudia mlio nafunguliwa Yesu anakuja mwaka huu. Sasa huyo mtu anayeambiwa tumuendee lazima awe na ushuhuda nyuma yake ambao ni mzito kama huu ambao unahusika na hilo jambo la kumwendea. Sawa? Yaani sasa uambiwe hivi, umepeleka barua yako umepeleka barua yako mapokezi kwa secretary, sawa? Secretary anakuambia hivi, nenda kuna mtu kule nje ukaona naye kampe barua yako. Sawa? Badala akwambie ingia unaye na manager humo ndani umpe barua yako, atakwambia nenda nje. Sasa hivyo vitu vinaendana? Kama mnaweza kutii mamlaka yenu katika kazi zenu, kwa nini msitii mamlaka ya Mungu? Mungu ndio mkurugenzi. Sawa? Musa na Elia ndio mameneja. Afu wachungaji wenu ndio nani, ndio supervisor. Sasa leo una manager anapokuambia kitu nasema namtaka mkurugenzi, namtaka mkurugenzi. Manager na manager amekwambia njoo. Wewe supervisor njoo hapa usikie na mkurugenzi anasema nini. Wewe unajifanya mimi sasa nikumsikiza manager, mimi nataka nimsikize mkurugenzi. Mimi nataka nimsikize mkurugenzi. Sio utakuwa ni pumbavu. Hayo yanafanyika katika kazi zenu, katika ngazi zenu za vyeo na mnayatii. Sasa ya Mungu kwa nini mnaleta kiburi? Kwenye ya Mungu kwa nini mnaleta kiburi? Kwenye ya Mungu kwa nini mnaleta kiburi?
Mfumo ni ule ule na sheria ni ile ile. Mungu ni meneja, Musa na Elia, Mungu ni mkurugenzi, Musa na Elia ni mameneja. Wachungaji nyie na manabii wadogo nyinyi ni masupervisor kwa watu. Sasa titafakari katika hilo. Sasa basi narudi tena kwa Tengwa, maana kila nikiingia naona kuna kitu nimekisahau, narudi tena. Sawa. Sasa basi yule kijana alivyozungumza vile na akasema mfuate Tengwa, sawa. Kama kweli Tengwa anahusika na hayo mambo, alitakiwa asimame kwenye kweli kama mimi nilivyosimama kwenye kweli. Sawa. Angesimamia hiki ninachosimamia, ninachokizungumza mimi. Sawa. Amen. Ila kwa sababu hakuwa mhusika wa ujumbe, ndio maana amefanya kosa, amefanya kile ambacho nabii kijana amesema hakiruhusiwi kufanywa. Umeelewa? Sasa huyu nabii kijana anapoona Tengwa anafanya makongamano anaitisha toba, nabii kijana anabaki anashangaa, hivi huyu mtu mbona nimemueleza hivi lakini mbona simuelewi? Kwamba tumuendee yeye lakini hairuhusi toba wala kongamano halitakiwi la maombi, natakiwa watu wamfuate yeye. Alafu yeye mwenyewe ndo anaanzisha toba na makongamano. Nabii kijana anajiuliza kama hujui, anajiuliza bila kupata majibu. Na mimi majibu yake ninayo, ndo haya nimekuja kuyaleta kwenu. Kwamba si muhusika. Maana yake hayo maono shetani alikupindulia jina la huyo mtu. Alifuta, kama anavyosema maono, shetani huwa anaona na kupewa maono, kwa hiyo huwa anamjia kuja kukufanya nini? Kuharibu. Ndio kilichotokea kwako nabii kijana. Sawa. Umenisikia? Sasa basi, hilo cha kwanza amefanya tofauti na kile ambacho nabii kijana amesema. Cha kwanza hicho, nataka tuende kwa pointi, sawa? Ushahidi tunao, sawa, nishakutolea ushahidi. Cha kwanza hicho ameenda kinyume, sawa. Na baada ya kusikia mimi nikasema kwamba, nikaja nikasema toba haiwezi kujibiwa wala kongamano haliwezi kujibiwa, mnampigia Mungu kelele kama alivyosema yule kijana, nabii kijana aliyemtambulisha Tengwa. Alafu Tengwa akaenda ndivyo sivyo kwa maono yake, kwa mawazo yake anayo kwa macho. Alafu mimi nikaja kusema sasa, alivyoona hivyo nimeongea hadharani na nimeongea pointi na ukweli. Unaona alichokifanya sasa hivi? Amegeuza maneno, amepindua mada. Anasema jamani, watu wanakataa kuomba, watu wanakataa kuomba toba, watu hawataki kuomba toba, tuombe toba ya dunia ili Mungu asije akaipiga dunia, aache kuipiga dunia, aache kuipiga Tanzania. Sawa. Baadaye Nabii Nuhu anasema watu wamekataa kumuomba Mungu, amekataa toba. Umeona anavyokwepa? Umeona anavyokwepa? Yaani badala ya kusema ukweli na pointi imeenda sawa sawa, sasa anapindua ile pointi, sasa anaanza kujitetea. Umeona? Umeona anavyowapotosha watu? Badala ya kukubali makosa, kweli hapa nilikosea, ni tumekosea, ni sahihi. Sasa anapindua. Anapinduaje sasa? Anatumia akili zake sasa. Kusema bwana, watu wamekataa toba, Mungu ataipiga nchi na Mungu anakwenda kuipiga nchi, watu wamekataa toba. Umeona mchezo anaofanya? Na bado anaisha toba. Watu wamekataa toba kivipi? Kama wewe kweli umeitwa kwa ajili ya toba, wewe mwenyewe tu ukiombea nchi nzima itapona. Hukuitwa kwa ajili ya toba, na ndio maana unahangaika kuombea na kuita makongamano na hujajibiwa mpaka leo. Kwa maana unadanganya watu, na uache kudanganya watu. Wote mlipaswa mje hapa, lakini wewe una kazi kuwadanganya watu na kupotosha watu. Na bado wanakusikiliza na kuandaa si vya account vya kuja kucomment ujinga tu hapo chini. Eti haya mambo Tengwa alitabiri toka mwaka wa 2020. Ametabiri toka 2021. Account yenyewe imefunguliwa juzi juzi hapa na video si 20 si video 30. Tuletee ushahidi wa video ambazo alitabiri huko nyuma. Na anatabirije wakati yeye ni mwalimu? Mwalimu anatabirije? Yesu anasema ni mwalimu, sasa anaingiaje kwenye kutabiri? Kutabiri anatabiri nabii. Anasema siku za mwisho wana wenu wataota ndoto na kupata maono. Yaani maana yake ili mimi nikizungumza kitu, mtoto wenu au ndugu zenu wameshaonyeshwa kile ambacho nabii anakiongea. Kwa anasema ni kweli hata mimi niliona. Sawa. Lakini sio kwamba wewe ni nabii. Yaani Mungu amekufunulia ili uwe confirmed na kile ambacho nabii anakitoa, ili na wewe uone, usidanganywe kwamba hiki ni kweli, hiki ni kweli. Ndio maana yake. Na anasema na wengine ndio watatabiri.
Na tunajua mtabiri anayetabiri ni nabii tu, na mganga wa kienyeji na muonaji. Nabii ambaye bado hajapakwa mafuta anaitwa muonaji. Akichelewa kupaka mafuta ndo anaangukia kwenye uganga, kwenye uchawi, anakuwa mganga, anakuwa mtabiri. Akipakwa mafuta anakuwa nabii wa Mungu, anafanya kazi kwa Mungu, anamkaa vizuri na Mungu. Sawa. Umeona? Sasa mwalimu anatabiri wapi na wapi? Kwa sababu ameshaona matukio yanaendelea duniani kote, anasema kwamba tusipofanya maombi ya kulingana, tukiomba watu 50 wakati tuna watu 500 hapa, watu 1000 afu tunaomba watu 50, Mungu atapiga, Mungu atapiga, Mungu atapiga. Hakuna kitu kama hicho. Kama wewe uliitwa kwa ajili ya toba, wewe mwenyewe unatosha kuombea toba na nchi ikapona. Mimi nimeombea dunia nzima watu wapone milioni 50. Sawa. Lakini swala la toba halinihusu. Nimekwambia toba na rehema iko hapa. Jiulize, Israeli na Farao nani alikuwa na rehema? Israeli na Farao nani alikuwa na Mungu? Kwa sababu agano lilikuwa kwa Israeli. Kwa agano liko hapa, na ndio maana tunasema tunayosema na mnayaona yanatokea. Na ndio maana tumetumwa kuwatoa watu katika mji wa Dar es Salaam. Mtakazana kuwadanganya watu, mtakazana kuwapotosha watu, mtakazana kuwaibia watu pesa zao na mali zao, mkiwaambia kwamba tunaomba toba, Mungu atatujibu. Huku mnamwabudu joka na mazambi yenu na vipodozi yenu na mawigi yenu na masuali yenu. Ndio Mungu anasema hataki hata kuwasikia. Amemtuma mjumbe wake kuja kuwatoa wale wenye haki. Anasema sitaangamiza wenye haki na waovu. Sasa amekuja kunituma kuwatoa wenye haki. Watakaosikia sauti hii ndio watakaotoka. Wanajitia viburi na kupenda uongo kuliko kweli, watabaki na mtaangamia. Na mtaangamia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeona nilichokizungumza? Na wewe ukaona labda mimi ni kichaa, ni chizi, sawa, lakini kuna watu wenye hekima na maarifa na akili timamu wanasikiliza kwa makini na wanajua ninachokiongea nini na ninamaanisha nini. Na ndio maana hata TMA, sawa, baada ya kusema mwezi wa 10 2023 mpaka mwezi wa pili mwezi 2024, wameamua kuweka mpaka mwezi wa 6 ili wasije kaonekana wamedanganya watu, afu matukio tukio limefanya limetokea. Kana nabii alitabiri, TMA walikosea. Sasa wao wameongeza mwezi mmoja mbele. Ili sasa wasioamini watasema TMA ndio wamefanya nini? Ili watahadharisha, iliwapa taarifa. Lakini TMA amekwambia ni El Nino. Sawa. Na mimi nimekwambia ni mwezi wa 4 wa 5. Kasheshe linatokea. Na mtapigwa tofauti na mnavyodhani. Ndio utajua tofauti, yani hata kama utafanya nini, utakopi kopi, lakini haiwezi kwenda sawa sawa na kile Mungu ambacho amekusudia, ambacho ametuma. Nilizungumza kwa habari ya mheshimiwa, kwa habari ya rais, kwa sababu ninajua kila kitu kinachoendelea. Hata kama polisi atakuja kunikamata, mimi najua tu kama polisi atakuja. Najua, sio kwamba sijui au sio kwamba ni bahati mbaya, najua. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba rais amepata hii taarifa na najua namna ambavyo alipokea, na ndio maana kufanya nini, kutuma mtu kupeleleza hii taarifa, je, ninayoongea ni kweli au si kweli? Na ndio maana umeona hiyo TMA wameamua kufanya nini, kuweka mpaka mwezi wa 6 tahadhari. Amen. Bwana amenituma kuwatangazia, nimewatangazia hapa, na akaunti yangu ni ndogo, haina watu wengi. Bwana nitengeneze nini matangazo nipite nayo mtaani. Tumetengeneza matangazo tunapita nayo mtaani. Bado haitoshi, Mungu ameamua kuinua channel zingine za watu wengine, wameamua kufanya nini? Kutangaza. Ili mradi tu ujumbe ufike kwa kila mtu, kwa sababu mji ni mkubwa na hii kazi naifanya mimi na mchungaji. Tutafanya kazi ya kuzunguka kusambaza hivi vipeperushi. Amen. Sasa wewe ambaye unataka kusikia, unafuata miungu ya baba zetu. Israeli alipoambiwa Mungu aliwatoa Israeli Misri kwa mkono wake wenye nguvu ili waone. Yaani hakuna jema ambayo Israeli walilifanya kwa Mungu zaidi ya kufanya uovu, na Mungu akawarehemu wakati huo akawatoa Misri. Alipowatoa Misri, sasa Mungu akasimama na kuambia, sasa basi mmeshatoka Misri, Sasa nahitaji, sitaki kuona vyombo vyenu vyote vya uzuri, ili nijue cha kuwatendea, ili mtembee na mimi. Walipoambiwa hivyo waliomboleza na kulia. Sasa nyinyi mmekazana kila siku kuabudu miungu ya baba zenu, mnaabudu miungu ya Jumapili kila siku, ni miaka na miaka imeenda, si ni miaka 2000, si ni miaka 1000 imepita, sawa. Mungu amewatendea, amewatendea, amewarehemu, amewarehemu. Sasa imefika mwisho. Mungu anataka sasa mfanye maamuzi kama Israeli walivyoambiwa wakafanya maamuzi ya kutoa vyombo vyao vya uzuri. Sasa pale wangeanza kuomba toba, oh Mungu tusamehe, bado na mahereni yao na vikuku vyao miguuni na bangili zao mikononi. Waliambiwa vua, wakavua. Sasa wanaambia utoke, utoke. Sasa unasema unaomba rehema, unaomba rehema, unaomba toba. Unakazana kudanganywa tu. Isaya 60 anasema hivi, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litaifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa watalijia nuru yako, na wafalme kukujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote watakusanyika, watakuja, watakujia wewe. Wana wako watakujia kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru ya moyo wako, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia. Amen. Watakuja. Hapa nasemaje? Watamjia nani? Si ni mtu mmoja ambaye atamjia? Si ni mtu mmoja ambaye au alisema, amesema watawajia. Amesema watakujia. Sio watawajia, watakujia. Maana yake ni mtu mmoja, watu watamwendea mtu mmoja. Maana sikia na Mwamposa naye anasema ni Samueli, kwa watu wamwendee Samueli. Tuachane na hayo, tuendelee. Baada ya kusikia Musa amejitangaza, Mwamposa naye anasema ni Samueli, watu wamwendee Samueli. Amen. Kuna mtu katika mji huu ambaye anaweza kujua punda wako alipo. Watu wamwendee Mwamposa, jamani, kazi hiyo. Tutajua tu. Na hii itajulikana ukweli uko wapi na uongo uko wapi. Na Mungu ametia shingo ngumu kwenye mioyo yenu, kama alivyonipa mimi sura ngumu kuwakemea. Na Bwana ametia shingo ngumu kwenye mioyo yenu, ili ametia jiwe kwenye mioyo yenu, ili uongo wenu ujulikane na ukweli wangu ujulikane. Lakini sasa uongo wenu mnaanza kujifanya nini? Kupindua pindua. So sasa hivi nilikwambia Mungu alisema atapiga tofauti na anavyowaza. Kwa maana kwamba alishaanza kugeuza maneno kwamba yakitokea atasema hamna kitu, hamna haja tabiri, hamna alichofanya. Umeona eh? Sasa Mungu anadondosha majengo yote. Piga piga makanisa yote ambayo mnajitumainia, afu si mtaenda kuabudu wapi? Kama watapona mshukuru Mungu. Sawa. Umeelewa? Unaelewa? Wanajitafutia uhalali wa kukwepa ukweli. Kinachotakiwa ndugu yangu, utubu kwa kudanganya, ukubali ukweli na usikae, sababu umedanganya hadharani, inabidi ukubali ukweli hadharani na utamke hadharani, ndipo Bwana atasamehe maovu yako. Ikiwa una haki na unatenda dhambi ya uongo na hutaki kuonywa, kukubali kuonywa, basi hakika ukifa utafia katika dhambi na mema yako yote hayatahesabika. Kasome Ezekieli. Nimetumwa kuwaonya. Amen. Isaya 58 anasema hivi, 59. Ya 58 tuachane nayo. Twende 59. Sawa. Sawa. Sikio la Bwana si zito hata lisiweze kusikia, bali maovu yenu yamewafarikanisha ninyi na Mungu wenu. Hataki hata kuwasikia. Sawa? Maana kwa mikono yenu imetiwa unajisi na kwa damu, na kwa vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu wa midomo yenu inenayo uongo, ndimi zenu zinaonao ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atendaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Huangua mayai ya fira na kusuka wavu wa buibui. Yeye alaye mayai yao hufa, na hilo livunjwalo hutoa nyoka. Yaani anayekula mayai yao anakufa, Na alikiayo na anayevunja hayo mayai, sawa, wanatoka nyoka. Nyavu zao haitakuwa mavazi wala hazitawafunika kwa kazi zao. Kazi zao ni kazi za uovu na vitendo vya udhalimu vimo midomoni mwao. Miguu yao hukimbilia mabaya na hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao. Njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika mienendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka, kila apitaye katika njia hizo hajui amani. Kwa sababu hiyo hukumu ya haki iko mbali nasi, wala haki haitufikirii. Tutazamia nuru na kumbe yatokea giza, giza. Tutazamia mwanga, lakini tutajikuta katika giza kuu. Kwa sababu ya maovu mnayoyafanya, mnategemea mtaenda mbinguni, lakini mnaishia kuzimu. Mungu anajua kama Tengwa, anajua kabisa Tengwa ulioyafanya, na angekutuma kuwatoa watu Dar es Salaam ungekataa. Ndio maana akanituma. Kama wewe una hekima, basi Mungu angekutuma kufanya hii kazi. Maana yake amechagua, ameangalia ni nani ni mtume. Nitume mimi Bwana kuwatoa watu wangu. Ndio tumetumwa. Ni mnatafuta utukufu wa watu, utukufu wa wanadamu. Endeleeni kutafuta sifa za watu na wanadamu. Sifa hizo sijui za wapi itakavyowapeleka. Sisi tunatafuta utukufu na heshima kwa Mungu, na ndio maana tumepokea tuzo tukiwa hai. Hakuna mwanadamu aliyewahi kupokea tuzo toka msingi wa ulimwengu kuwepo akiwa hai duniani. Kwa sababu tumefanya kazi ya Mungu sawa sawa na anachokihitaji. Anasema sikuja kutoa torati wala manabii, na atakayepunguza torati atakuwa mdogo, na atakayefuata torati atakuwa mkubwa. Kwa hiyo sasa nimekuja kuwarudisha watu kwenye torati. Na ndio maana ninashuhudia makubwa. Na ndio maana ninachokuambia sasa hivi, tukifanya maombi sasa hivi, Bwana anatujibu na Bwana anatueleza kitu ambacho kiko sawa sawa na tulichoomba, na kinakuwa tukikwambia hapa na tukikutamkia. Hatuji kubadilisha maneno. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema.